Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma imemrudisha mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina kwenye kinyang'anyiro cha urais, huku ikiamuru Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kurejesha mchakato wa kupokea fomu ya uteuzi wa mgombea huyo mara moja. Uamuzi huu wa mahakama umetokana na kesi iliyofunguliwa na ACT Wazalendo na Luhaga Mpina kupinga INEC kumzuia Mpina kurejesha fomu za uteuzi wa urais baada ya kupokea barua kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikieleza kuwa uteuzi wa kuwania nafasi hiyo ni batili kwani haukufuata katiba ya chama hicho. George Mbara kutoka Dodoma anayo maelezo kwa kina.
Kesi hii ya kikatiba namba 21692 ya mwaka 2025 ilifunguliwa Agasti 27, ambapo waleta maombi wakitaka mahakama kutoa uamuzi kuhusu INEC kuzuia haki hiyo kwa kutumia maelekezo kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kinyume na ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 ya katiba inayosema INEC ni tume huru na haipokei maagizo kutoka sehemu yoyote, pamoja na kumnyima Mpina ambaye ni mleta maombi namba 2 haki ya kusikilizwa. Kesi hii imesikilizwa na jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu wakiongozwa na Jaji Abdi Kagomba, huku wengine wakiwa ni Jaji Dr. Evaristo Longopa na Jaji Projestus Kayoza, huku upande wa leta maombi ukiwakilishwa na mawakili watatu chini ya wakili kiongozi John Seka na wajibu maombi wakiwakilishwa na mawakili wawili, kiongozi akiwa ni wakili wa serikali mwandamizi Jennifer Kaaya. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili na kufanya rejea mbalimbali, mahakama imeamua upande wa leta maombi una haki na kuagiza uendelee na mchakato wa uchaguzi ulipoishia na kutoa maagizo kwa INEC kuharakisha jambo hilo. Nje ya ukumbi wa mahakama, wakili kiongozi wa jopo la mawakili wa leta maombi anazungumza na vyombo vya habari.
Mahakama imesema kutokana na jina na maelekezo yaliyoko kwenye ibara ya 74 kifungu kidogo cha 11 ni sahihi kwamba Tume Huru ya Uchaguzi ni tume huru na haipasi kupokea maelekezo kutoka mahali kokote. Lakini kikubwa zaidi na ambao ndio ulikuwa msingi wa maombi yetu ni kwamba Luhaga Joelson Mpina kama mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo apewe fursa ya kikatiba kama ambavyo walipewa wenzake ya kurejesha fomu za kugombea urais, alafu kama kuna chochote kitachotaka kuendelea baada ya hapo kiwe ni baada ya fomu hizo kupokelewa.
Nafurahi kwamba sasa mahakama imeagiza fomu hizi tutazipeleka, na sisi tutazipeleka immediately. Hata sasa hivi tu baada ya katibu wangu wa chama kukamilisha mawasiliano na tume, fomu hizi zitaenda leo tume, leo leo bila kuchelewa, na kuhakikisha kwamba kazi hii imekamilika.
Chama cha ACT Wazalendo sio chama kinachofanya kazi kwa mizaha. Ni chama kinachofuata kanuni zake, miongozo yake, na ilifanya kila liwezalo kwa kufuata utaratibu kuhakikisha kwamba kinapata mgombea bora wa urais, mgombea ambaye anasubiriwa na wananchi wa Tanzania.
Kesi hii ya kikatiba imekuwa ni kesi iliyochukua muda mfupi zaidi kuamuliwa tangu ifunguliwe katika Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dodoma, ambapo ilifunguliwa Agasti 27 na imechukua siku 15 tu kufikia hukumu yake leo Septemba 11. George Mbara, Azam News, Dodoma.